Alhamdulillahi ala kulli ni'ma wa sallallahu wa sallama ala shafi'il umma Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Binafsi namshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala aliyetujumuisha katika ujala hii, kikao hiki ambacho mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipotaka kukisifu alimalizia kwa maneno ya kusema, ulaika qaumun la yashqa bihim jalisuhum, ulaika qaumun la yashqa bihim jalisuhum, kwamba watu hao wanaokaa kwa ajili ya Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakiinuka hakuna hata mmoja katika wao wa motoni. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Alikuwepo darueshi mmoja wa kiswahaba, darueshi wa kiswahaba mdadisi, akamwambia, ya Rasulullah, fihim fulanun wa fulanun wa fulanun, vipi la yashqa bihim jalisuhum? Pale Mtume, wale wote watu wa peponi, mbona kuna fulani, huyo fulani aliyomtaja mzinzi, na fulani mwizi, fulani na roho mbaya, wote. Mtume akarudia, dhalika qaumun la yashqa bihim jalisuhum. Kwa hiyo namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala nami kuhudhuria katika kikao hiki cha watu wa peponi. Mwenyezi Mungu awalipe kheri wale wote ambao wao ndio sababu ya kunikusanya, wa ala rasihim ndugu yetu Sheikh Chacha. Mungu akulipe kila la kheri na usiliache jambo hili. Lakini cha pili, namshukuru Mungu subhanahu wa ta'ala, nimekutana na sura za kaka zangu watupu, kina Sheikh Ali, kina Sheikh Gaddafi, kina Sheikh Abdallah Maula, kina Sheikh Ramadhani Sudi, kina Sheikh Musa. Yani nikiweza kutaja ni listi ya mpira timu kama tatu. Watu tuliokuwa nao zamani, tumelelewa pamoja, tumeandaliwa tuwe hivi. Waislamu, haya ni maandalizi haya, na hapo ndio nataka niseme kidogo. Sisi tumelelewa na kina Sheikh Ali Kayembe, tumelelewa na kina Sheikh Hamisi Kazaliwa, tumelelewa na kina Sheikh Ghalib bin Bashiri, tumelelewa, tulipata bahati. Nilikuwa nawaambia ndugu zangu hapa, walimu hao walikuwa wanatufuata nyumbani, wanakuchomoa, mbona hujakuja madrasa? Tunafuatwa. Walimu wa sasa hawawafati watu nyumbani, tunawangoja madrasa, lakini wale walikuwa wanatufuata. Niwaambie ndugu zangu, na najua na huku pia wako dada zangu wengi tulilelewa pamoja, wengi naziona sura zao. Msiba tuliokuwa nao leo sisi tumeziacha tabia zetu. Niwaombe, twendeni tukaishi katika ulimwengu huu kwa tabia zetu. Piga mstari hapo, tabia zetu ni nini? Sisi ni Waislamu. Waislamu tuna tabia zetu, na mtaji mkubwa wa Muislamu si chochote chake, ni tabia zake za Kiislamu. Ndio Uislamu. Si kuswali, si kufunga, si. Swali utakaposwali mpaka komwe libonyee, lakini kama huna tabia za Kiislamu hutoboi.
Funga mpaka tumbo lipate alsa, vidonda, lakini kama una tabia si za Kiislamu, funga hii haikusaidii, kwa sababu hizo ibada zenyewe zote zinakupeleka katika tabia za Kiislamu. Akimi salata inna salata tanha anil fahshai wal munkar, tabia njema. Hija, alhajju ashhurun ma'lumat wa man farada fihinna alhajj, mbele fala rafatha fusuq wala jidal. Ni tabia mibaya hiyo. Mtu mwenye kuhiji la rafatha la fusuqa wala jidal. Man lam yada qawla zur wal amala bi falaysa lillahi haja fi an yadaa ta'amahu wa sharabahu. Saumu. Mtume anasema kama umeacha kula na kunywa lakini bado una tabia mbaya, Mungu hana haja wewe uache chakula chako wala maji yako, kula. Zaka, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Waambiwe watoe zaka kwa sababu zaka inawasafisha na tabia mbaya. Kwa hiyo Waislamu, maneno yangu ni hayo. Twendeni tukaishi katika jamii hii kwa tabia zetu, na tabia zetu ni tabia nzuri: upole, subira, kupenda wenzio, kusaidia wenzio, kuwavumilia. Niwakumbushe kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye tumemkusanyikia hapa, mara ya kwanza anakutana na nani? Na Jibril alayhi salam. Akamuogopa, akarudi nyumbani, kapata homa kwa mkewe. Anasemaje? Zammiluni zammiluni, dathiruni dathiruni. Anamwambia mkewe, mke wangu hane Bi Khadija, nifunike, nasikia baridi. Nini? Nimepata homa. Kisa cha kupata homa, umeondoka hapa mzima. Sasa nimekutana na kiumbe fulani, nadhani ni kibwengo. Hakujua kama ni Jibril. Mama yule mkewe alikataa sala, kalla la yukhzika Allahu bihi abada, Mungu hawezi wewe akakuacha ukakutana na vibwengo. Mungu hawezi akakuacha wewe ukarogeka. Kwa nini? Akataja tabia zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, innaka latasilu rahima wa tasduqul haditha wa taksibu almaduma wa tu'inu ala nawaibi dahri. Akataja mambo matano, yote ni tabia njema. Wewe unaunga udugu, wewe mkweli, wewe unasaidia watu, wewe unajitokeza katika majanga, wewe wewe wewe. Hapo bado hajajijua kama Mtume, lakini mkewe anamwambia huwezi ukapata dhiki kwa sababu una tabia nzuri. Chukua hiyo. Ukitaka usirogwe, ishi na watu kwa tabia nzuri. Ukitaka usaidiwe, ishi na watu kwa tabia nzuri, tabia za Kiislamu. Ndugu zangu, hivi kuna mtu mwenye elimu kumshinda Mtume sallallahu alaihi wasallam? Nitolee aya moja tu inayomsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa elimu moja tu. Sheikh Musa, mtafutie aya moja tu kwamba Mungu anamwambia wewe una elimu. Msahafu mzima hakuna. Yeye ndo kitovu cha elimu, lakini upati aya inamwambia Mtume wewe una elimu. Tena ndo kaitwa annabiyul ummi. Annabiyul ummi, katika elimu yeye ni ummi. Tena kaambiwa waqul rabbi zidni ilman wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Hakusifiwa isipokuwa kasifiwa kwenye tabia. Wa innaka la ala khuluqin azim. Wa innaka, kasifiwa kwenye tabia. Twendeni tukaishi na watu kwa tabia nzuri.
Tuwafundishe watoto wetu tabia nzuri. Na kubwa katika tabia nzuri ni kuwa na husni dhanni kwa Mungu, kuwa na dhana njema kwa Mungu, kumtegemea Mungu, kumwachia mambo yako Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio tabia njema hiyo, ndio ya asili. Leo tunaingia katika matatizo ya kidunia, dhiki, kwa sababu hatuna husni dhanni kwa Allah. Mwenyeji sana, eti wenyeji wake ndio maisha yake, au ana fedha sana, fedha zake ndio maisha yake. La, Mungu ndio kila kitu. Leo watoto wetu hawa hatuwaambii haya. Unaamka asubuhi, mtoto wako unamtishia maisha. Umwambie kwamba nitakuua. Unamtishia maisha mwanao asubuhi. Unamwamsha alfajiri, sio akaswali, bali unamwamsha alfajiri ajitayarishe kwenda shule, na unamwambia usiposoma wewe utapata tabu. Inna lillahi, tujipigie tena, inna lillahi. Alfajiri kekele kekele huko, waamshe hao, waamshe, sio wakaswali, ila wakimbilie shule. Ukiamka, mimi naamka alfajiri, alafu wanafanya fanya mazoezi. Utamka asubuhi utakuta vitoto vinangojea school bus vimepambwa vizuri kama vinaenda kuuzwa, hawajaswali wote. Mtoto anaondoka na mentality kwamba elimu ndiyo Mungu, shule ndiyo Mungu. Jamani, sio sawa. Muamshe huyu mtoto asubuhi, aswali kwanza, mwambie huyu unayemswalia ndio kila kitu, kisha hiyo elimu ni sababu. Hunaka musabibul asbab, yupo mwenye kuzisababisha hizo sababu. Makosa yake watoto hawa tuliowatisha hawa tunawasomesha na kweli wanasoma primary, sekondari, chuo, wakisha graduate wakija na mashahada yao na wakakosa kazi, anakuwa na roho mbaya, hujapata kuona, humuwezi, hana subira, huna cha kumwambia tena, wewe ndo adui yake mkubwa. Kila anayefikiria kwamba huyu ndio sababu ya mimi sipati kazi, huyu kijasho kina kutoka. Ndo haya maandamano mnayoona, watu kukosa husni dhann. Tumewatishia watu maisha. Jamani, maisha anagawa Mungu, maisha anagawa Mungu. Nitakupeni kisa kidogo, nisichukue muda wenu mrefu. Babangu Mwenyezi Mungu amrehemu, Mzee Alhadi Umar. Mimi wakati mdogo nilikuwa mdadisi. Sheikh Gaddafi anakumbuka, kakaangu Sheikh Ali anakumbuka. Mimi nilikuwa nauliza sana. Yaani nikiona vitu different nitauliza. Umeona rangi ya kofia hii ya Muhammad Qasim na ile alivaa Hassan bin Nasr. Nitauliza kwa nini hii ya brown ile ya kijani? Usiponipa jibu zuri sikuelewi. Najiuliza uliza tu. Siku moja niliwahi kumuuliza Mzee Alhadi, baba, kwa nini kwa Mzee Shomari kuna makochi, kwetu sisi kuna mikeka? Swali sio swali. Kwa nini kwa Mzee Shomari kuna redio, kwetu hatuna? Swali sio swali. Haya, mwanao kakuuliza swali hilo, unajibu nini? Na manake nilikuwa naona mimi nikitaka kula ubwabwa naenda kwa Mzee Shomari, babake Shabani Panya. Huku nakuta ugali ugali. Na mzee, baba vipi? Mbona huku ugali na kambale, kule wali na kuku? Ilimtia tabu mzee wangu. Kama mnakumbuka, mzee alikuwa driver taxi na alikuwa mwalimu wa madrasa. Mungu amrahamu. Ndivyo sivyo? Alikuwa na gari yake Peugeot 404 ameita Futuh Cab. Musa hujaiona, umekuja juzi. Na ndugu yake Ustadh Adam bin Ahmad Abdallah, babake Ustadh Masudi. Kwa Masudi alikuwa na Teksi yake pia Pijo ameiandika Tashil, ile Tashil ya babangu Futuh. Ustadh Adam anapaki Muhimbili, Ustadh Alhadi anapaki Shibamu hoteli pale kituo cha mwendo kasi. Swali hili lilimtatiza baba. Chukueni elimu. Mzazi anatakiwa aweje? Asubuhi siku ya pili akaamka, tukaja barazani. Pale barazani kwetu pale kulikuwa na fundi viatu anaitwa Mbena, Ramadhani Sudi anamjua, na alikuwa anakaa kwao, anakaa kwa kina Ramadhani Sudi yule pale, lakini kazi zake anafanyia barazani kwetu. Kulia kidogo kabla kwa huyo mzee Shomari nilikuwa naona makochi, kulikuwa na fundi cherehani anaitwa mzee Sefu, yule anamkumbuka. Kwao yule Ramadhani Sudi kulikuwa na fundi alikuwa dobi mzee Saidi. Opposite na kwao kulikuwa na mzee anaitwa mzee Tanzania, muuza genge. Niseme kweli uongo? Mzee kwa lile swali ananipa jawabu, ananiambia Walid, huyo hapa nani? Naambia huyo mzee Mbena, kazi yake fundi viatu. Akakaa kimya. Yule nikaambia yule anaitwa mzee Sefu, kazi yake fundi cherehani. Pale kwa kina Ramadhani Bozen, yule nani? Ambaye yule anaitwa mzee Saidi, kazi yake dobi, wapasia mkaa. Yule pale mzee yule anaitwa mzee Tanzania, kazi yake genge. Kidogo kwa na mzee Musa, kumuita Musa Pakanyoro, kazi yake anauza mkaa. Akaambia kwa nini wote wasiuze mkaa au wote wasipige debe dobi? Tuambie kwamba yupo Mungu na ndiye anayegawa. Hiyo ananijibu hivyo mzee, ilikuwa amenipa primary, sasa ananipeleka sekondari. Tukaja Shibamu siku moja, kanichukua kwenye gari yake, mimi tumbo wazi, sijui watoto watembea tumbo wazi, alafu nina pensi. Tukakaa kwenye gari zimejipanga hivi, hapa Katiba Taxi, hapa sijui nani nani nani, nawakumbuka wazee ina mzee Mnyuku hapo. Anatoka abiria upande wa kushoto, anazivuka gari zote mpaka yetu anaivuka, anaenda gari ya mwisho kule, ndio ana bageni, wanaondoka. Sasa umemwona yule mtu katokea wapi? Naambia baba katokea huko. Kazipita gari ngapi? Nyingi. Kaenda kupanda ipi? Ile kule. Ah, tulia. Naambia sasa, kwa sababu juzi umeniambia Mungu anagawa, ndio hivyo. Unaanza kuelewa. Naambia subiri, yetu itakuja huko baadaye. Ndo kaja mtu kasalimiana naye, ah, Ustadh Alhadi, nakuona una bingwa leo. Ndo mimi. Ambaye naye ananilinda huyu. Wakaongea ongea, tukatoka pale tukaja Ndugumbi hapa msikitini hapa, kwa Kanali pale marehemu. Nyie si mnamjua huko? Mimi mtoto wa Magomeni. Pale tukamchukua mgonjwa tukaenda naye Hindu Mandal, kumwacha tukapata pesa. Akaambia mzee Walidi, hizi sasa ndio hela zetu, lakini kabla hazijakuwa zetu tutie mafuta, kwa sababu gari ndio iliyotusaidia kumbeba yule mgonjwa, kitakachobaki ndio tukabaki. Akaambia hichi kampelekee mamako, sasa mimi narudi pale Shibamu. Lazima tuwalee watoto wetu hivi. Tukikosea haya tunayaona hayatakoma. Shekhe Musa, we sasa hivi Shekhe Huseni, Shekhe Hassan, Shekhe Ali ndo Shekhe Wakata, Shekhe Mcheni, Abdul Gadir Saidi hapa, Shekhe Rama, Shekhe Almasi. Nenyi mashekhe, nendeni mkayazungumze haya sasa, tusije tukachelewa. Naibu zamanana wal aibu fina wa mali zamanina aibun siwana nahju za zamani bighairi dhanbin walau nataka zamanu biha hayana. Imam Shafi anasema tunazitia aibu, tunazisema, tunazitukana zama zetu, ilhali aibu tunazo sisi. Zama hizi hazina aibu. Anasema lau Mungu atazitamkisha hizi zama zitatutukana, mnatuonea bure, nyewe wenyewe tu ndio mmeharibu. Narudia tena, twendeni tukaishi na watu kwa tabia zetu za Kiislamu, na tabia ya msingi ni kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Wama alaina ila albalaghu mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wal afwa minkum.